Mtazamaji wa Faida Online TV, leo jitu la field nimetembelea kwenye kijiji cha Mnete Pwani kinachopatikana kwenye kata ya Nalingu wilaya na mkoa wa Mtwara, pembezoni ya bahari ya Hindi, na lengo la kuja hapa ni kuweza kuzungumza na baadhi ya kina mama ambao kazi yao kubwa ni kutengeneza kumbwa. Hawa ambao wanachokolewa ama wanapatikana baharini na wanatengenezwa na baadaye wanakuja kuuzwa huko mjini. Kwa hiyo Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuonesha utalii huu wa ndani, uweze kujua kumbwa wanatengenezwa vipi na namna wanavyopatikana, na ndicho ambacho kimetuleta hapa katika siku hii ya leo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mimi Sharifa Abdalla Selemani. Ehe.
Ya, tumekuja tumeona hizo kumbwa hizo. Hivi zinapatikanaje?
Upatikanaji wa kumbwa kule baharini kule, si unaona vidudu vile mule ndo wanaingia wale wa baba, wanapeleka kule sura zao baharini kule. Kule kuna vitu wanaita vioo, wanavaa usoni, wanajitosa kwenye maji na vidudu vyao kama vile pale unavyoviona, basi ndo wanatoa hapa, wanatia mle, wanatia mle, wanatia mle, vimejaa, wanaingiza kwenye mtumbwi mle. Wamepata ndoo 10, ndoo 7, ndoo 8, anaingia na mwenyewe anakuja huku nchi kavu, sasa ndo anapata wateja.
Mimi nakanete, jina langu Asha Hasani Kamwana.
Na shughuli zako hapa?
Shughuli zangu hapa ni mkulima na mfanyabiashara kama hivi, wananunua wenyewe wenye kumbwa, tunatengeneza, wanachukua wanaenda kuuza feri.
Kwa hiyo wewe kama hivi unauza kwa kipimo gani, shilingi ngapi?
Hizo wanapanga tu mafungu, fungu kama 2000 au 5000, 10,000 mpaka 30.
Sawa. Kwa hiyo ndoo ndogo kwa mfano ni shilingi ngapi?
Ndoo ndogo 4000, mwingine 5000.
Kwa zile ambazo hazijatolewa maganda.
Kabla zile hazijatolewa maganda.
Kwa hiyo shilingi 5,000 hiyo kwa wewe mbanguaji ama?
Wenyewe wanetwa kwenye maji wanaleta huko wanauza ndoo 5000. Sisi tunaibangua tuna ndoo ndogo 1000.
Kwa hiyo ndoo ndogo ukimaliza 1000.
Ndoo ndogo ikimaliza 1000.
Mpaka kumaliza mpaka kupata 10,000 si vidole vinauma?
Wahala tunapata, tunashukuru, yanatusaidia mambo yetu, watasaidia.
Maana nikiangalia wadudu wenyewe wagumu hawa. Sasa mpaka wanakuja kutoka hao, kazi inaisha na shughuli ya kutumia kisu tena.
Tunatumia kisu tunakeketa basi.
Kwa hiyo nao wanakeketwa.
Wanakeketwa na kisu na wanawatoa vizuri.
Bwana, kukeketwa sio tu kule. Huku pia wanakeketwa hawa wadudu. Kwa hiyo kama hivi ameachama toba kafunga.
Hiyo ameachama. Wala kubani.
Kwa hiyo sasa hivi habani.
Saizi abani.
Ila ukiweka kidole wakati ameachama na kubana.
Anakubana na unatoa tu kidole, sio kusema na anakubana kama hivi, si unaona kama ameachama.
Okay. Sawa. Lakini maisha yanaenda kupitia kumbwa.
Yanaenda vizuri tu.
Rabia Hasani na Ncholo, mkazi wa Namindondi.
Ni mkazi wa wapi? Kwa hiyo hawa wanapatikana kwenye maji ya bahari tu.
Maji ya bahari tupu, maji yenyewe sio kidogo, saa zingine ya kufika humu
Mpaka shingoni.
na kupita kweli, wanakuwa chini kabisa, maji mengi kwa mtumbwi
Kwa hiyo ni biashara kama unavyoona samaki.
kabisa.
Ila kabla hajatoka kama unakuwa unatisha.
Kutoka wapi?
Kabla hajatoka kwenye maganda.
Mimi jina langu naitwa Bakari Selemani Juma, mzaliwa wa kijiji hichi cha Mnete. Jina maarufu naitwa Mzee wa Watu wa hapa Mnete Pwani.
Mzee wa watu. Na cheo chako hapa?
Cheo changu mimi ni mjumbe wa serikali kijiji, alafu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi Mnete.
Sawa, mzee, ushawahi kujishiriki kwenye masuala ya uvuvi?
Mimi sana, mimi ni shiriki mambo ya kuvua nyavu kubwa jarife, nikavua madema, nikavua mshipi, na hizi kumbwa unazoziona hapa chini mimi nimezizamia baharini, nikazileta huku pwani, nikawazia wachuruzi kawa nakeketa.
Okay.
Lakini kipindi hicho cho kawa navua mimi, ilikuwa tunakeketa sisi wenyewe hizi kumbwa. Mchuruzi ananunua, anachukua kilicho safi. Lakini sasa hivi kumebadilika, wavuvi wanauza maganda tu, kukeketwa na keketesha wenyewe wachuruzi. Kwa vile nasema kwamba hali sasa imeshakuwa imepevuka, tumeendelea.
Okay, unapitia changamoto gani ukiwa unazama baharini kufuata kumbwa?
Changamoto zake ni kuiziwia pumzi tu wakati unakwenda kuzama pale chini. Panakuwa na tabia kuiziwia pumzi yako kwa dakika zinazofuata, muda unaibuka unakuja juu, unatoa pumzi unakwenda tena chini.
Kama dakika ngapi ukizama chini?
Ukizama chini kama pumzi yako kali unaweza ukachukua kama dakika 3 dakika 4 uko chini.
Uko chini?
Uko chini na hivyo hivyo. Au dakika 5 unaweza kuchukua wakati kama ni maji mengi.
I say. Aha.
Sawa, tumeona bei ambazo wanalipwa hawa akina mama ambao wanakeketa kumbwa. Ndoo ndogo wanalipa shilingi 1000. Wanasema ni bei ndogo. Wewe unazungumzaje kama mjumbe wa serikali?
Na hata mimi naona wananyongewa kwa sababu hii kazi ukiketa ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana, hata wao kuwapa wenyewe wao wanenunua kwamba keketeni nyinyi nitalipeni shilingi 1000 wala hakiketi. Kwa hivyo hadi uchumi wanafanya vibaya.
Wewe una ushauri gani?
Mimi naomba kwamba wachuruzi au sijui kama ni serikali au nini sijui wazidi kuwapatia mapato akina mama kwa kuwainua kwa ukitaji doo moja shilingi 1000 wanawakumba.
Mmeshawahi kuzungumzia kwenye vikao kwamba jamani hawa wakina mama waongezeni fedha?
Katika vikao vya serikali ya kijiji bado hatujazungumzia. Na hilo lipo tayari kwa kuwa uongozi wetu tumepata sasa karibuni uchaguzi kupita zamani, kwa vile katika vikao vya serikali ya kijiji tunaweza kuliingiza hilo nao tukalifanyia kazi vile vile.
Kwa hiyo tutarajie kwamba hili jambo litafanywa kazi.
Tutafanyia kazi kwa sababu serikali ipo mikononi mwetu wananchi.
Mtazamaji wa Faida Online TV, niko na mzee wa watu. Huyu ni mjumbe wa serikali ya kijiji hapa Mnete Pwani. Tumezungumza naye na ameahidi kwamba hili jambo la wakina mama kulipwa zaidi ya 1000 kwa ndoo ndogo ambalo wanatumia kukeketa kumbwa watalifanyia kazi, na tunaamini kwamba hili jambo kweli litakuja kufanywa kazi. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati kutokea hapa baharini kabisa Mnete Pwani. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.